Hi dears, karibuni sana katika darasa letu la urembo na ususi, na leo tutakwenda kujifunza jinsi ya kusuka weaving yetu ya New Viva katika style ya X style. Hii ni X style ambayo tushakwenda kujifunza katika madarasa yaliyopita, lakini leo tutakwenda kuisuka katika style ya kiduku. Tutaweka pembeni X style na katikati tutakwenda kuweka kiduku na kutumia weaving yetu ya New Viva. Karibu sana, ungana nami katika darasa letu, twende kwa pamoja. Hapo tunakwenda kuonyesha nywele moja ambayo tutakwenda kuistyle. Tunakuonyesha ile style ya pembeni jinsi ambavyo tulitengeneza. Kama ulipitwa na darasa la kusuka X style, please pitia video zetu za nyuma, utakwenda kuona jinsi ambavyo tulifundisha kutengeneza X style hiyo ambayo tumeiweka pembeni. Unaona hapo tunakumbushia tu kidogo jinsi ambavyo tuliunga, jinsi ya kutengeneza X style yetu. Kama unavyoona tunakwenda kusuka vizuri. Ukishamaliza tutakwenda kuunga kuanzia chini kwenda juu. Unaona jinsi ambavyo tumeunga nywele zetu katikati ya hapo, tumeunga kutoka chini kwenda juu, alafu utaunganisha moja kwa moja kwenda kusuka duara au dawa ya mbu. Nafikiri hiyo staili sio ngeni sana, wengi wanafahamu jinsi ya kusuka dawa ya mbu. Tutakwenda kuzungusha hapo katikati duara letu ambayo ni dawa ya mbu, yes. Na hapo ni baada ya kukamilika, tutakwenda sasa kushonea ile weaving yetu ya New Viva hapo katikati. Jamani guys, twende kwa pamoja tuangalie. Umeona jinsi ambavyo tumenani, na tutakwenda kushonea sasa hiyo weaving yetu hapo katikati. Kama ulipitwa na somo la kushonea weaving, please rudi kwenye video zetu ambazo tumefundisha, ziko hapo nyuma. Kutengeneza hiyo X style zipo hapo nyuma. Yes, huo ndo ukawa muonekano wa mwisho baada ya kusuka weaving yetu. Tumeishonea hapo na tumetumia njia rahisi kabisa, tumesukia na uzi na sindano kama tunavyoshonea weaving yetu kawaida, na tulishafundisha katika video ambazo zimepita. Hiyo ndo somo ambalo tuliliandaa leo, jinsi ya kutengeneza X style ama kiduku style. Karibuni sana, tukutane tena somo linalokuja. Bye.